Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ananiambia mjomba, mimi na marafiki. Marafiki mjomba, utachukua hao wataalamu kweli? Akaambia wewe mjomba tuli. Hivi nani anamjua kuliko kampeni manager ambaye alikuwa anakaa naye au nyinyi ambao mnamuona nje? Kwa maana yake Gwajima he's smart. Kwa hiyo wakati wa Samia akadivert game, akahamia kwenye upande wa mzee. Sio, unaelewa ndugu zangu? Na kwa sababu kifo cha mzee kilitokea ghafla, alishawahi mpaka kusema kichunguzwe. Sisi ni familia, eh? We know. Si ndio ndugu zangu? Tukubali kuchunguza. Sijui au kwa sababu sana. Kwa hiyo yeye alichoona kabisa Magufuli ana popularity. Kwa hiyo atembee na Magufuli ili kujenga ajenda yake ambayo anajua yeye. Na kwa kuona kwamba ni manipulate, aliwin ile ajenda. Sijui unaelewa ndugu zangu? Akaaminiwa na wananchi kwa sababu tunafuata upepo. Tukamwamini, tukasema Gwajima amekuwa mtetezi wetu. Serikali na yenyewe na watu wengine, sisi wale chawa tukaanza kumwataki. Na anatujua kabisa kuna chawa watatuataki. Wakamwataki. Lakini rais mama, Mungu ambariki sana, akasema yeye alikuwa na zile foara zake kipindi hicho. Mpaka akawa mvumilivu. Hakumhukumu Gwajima kwenye hilo. Sijui unaelewa, bado alimrudisha mezani na bado akampa uneki. Sijui umeelewa ndugu zangu. Watu pale pale wengine wale ambao walikuwa wanamtukana Gwajima wakawa tena marafiki zake kwa sababu ameaminiwa na nani? Na mkuu wa nchi. Wamesahau zile karakta zake kwamba Gwajima amedive kwa pointi hiyo ya kipindi hicho. Gwajima akaanza kampeni za mkoa tu mkoa, wilaya tu wilaya, jimbo tu jimbo. Sijui umeelewa. Na kuna wengine washikaji zangu wakampa mpaka hela. Wakamwona ni mtu. Kuna baadhi waziri namwambia kabisa, huyu unayempa hela huyu anakula hela yako na unampa hela mimi anaona mimi adui. Wengine wakakataa kukaa nao vikao, wanaona kwa sababu ni mpinzani wa Gwajima anakukimbia. Kwa hiyo pointi, Gwajima ameanza toka tarehe 1 mwezi wa 2023, miaka 22, miaka miwili yote mpaka 24 yuko kwenye kampeni. Watu hawamuelewi. Akienda kabla kwenye mkutano wake ule wa mahubiri, kabla hajaenda, sisi tulikuwa na taarifa kwa sababu tunamjua. Anaanza kuongea kwanza na viongozi wa mkoa na viongozi wa kamati ya ulinzi wa usalama wa huo mkoa na wilaya hiyo. Alafu anadezi mitano kwa mama. Minini anaikata ile point kukumanipulate. Akikumanipulate kwa interest zake. Gwajima ukija kuangalia, Gwajima ametengeneza madabii bandia. Sijui umeelewa ndugu zangu? Ukija kufuatilia, ndio maana ndio waandishi wa habari to dig in, tufanye investigative news, itatusaidia katika taifa ambayo ina maslahi katika taifa. Ukiangalia Gwajima kule kuna mchungaji mmoja anayelani kanisa la Kibaha. Yule mchungaji ukija kuangalia analani kanisa la ambalo linatokana na Gwajima. Haiwezekani wewe godfather wangu eti mimi natukana serikali, wewe godfather hujui. Ule mwana mapinduzi. Mwana mapinduzi pia ameoa dada yake Gwajima, pacha wa Gwajima, damu baba mmoja mama mmoja. Halafu ametengeneza wale wachungaji wote wanaosema wanatabiri kuna rais atakufa, atakuja. Mimi jamani, mnajua nilikuwa na kiboko wa chawi hapa. Nimekuwa na wahubiri wengi sana. Lakini unaiambiaje jamii hii ambayo ina stranded mind, yani unaielezaje? Yaani hii jamii unaweza ukaipa 10,000 ikakupa hatima ya miaka 100. Sio, umeelewa? Kwa jambo la wakati mmoja. Nchi zote zilizoendelea zina plani ya muda mrefu. Zinawajua watu kwa muda mrefu. Ameiongelea China. China aliyotoka Rais Mao, wakaja wakapitia transition ya miaka 20 wakiwa hovyo. Wakaja kumpata huyu Kim, wakakubaliana huyu anamkaribia Mao, tunampa mpaka afe. Urusi aliyoiongelea, Urusi alipotoka yule rais wa kwanza akampendekeza Putin. Wakaanza kwa sababu ya democracy, wanabadilishana wale wale au vipi? Mpaka kesho. Tell me any country ambayo ime success ikaja na mfumo kama wa kwetu sisi wa kuangalia wakati ya nyakati. Kwa hiyo Gwajima karakta yake amejipanga kwa sababu anajua kabisa ngoma. Kwa hiyo mimi nawaomba waandishi wa habari, na hii muipeleke kama ninavyotaka ipelekwe. Mjomba arudi kwenye game. Chama na viongozi wote wasimhukumu. Sijui umeelewa? Wamuache aje kwenye game. Najua atatamani kutokuja kwenye game na atasingizia kwamba watu wamefanyaje? Wameniataki. Mimi si hajakosea kwa sababu ndio tabia yake. Kwa hiyo tunamsubiri aje kwenye game, arudishe kijiti kwa kile sehemu alizofanyaje? Alichokitoa. Na mimi Nitajisikia vibaya sana mjomba akiwa hayupo kwenye game. Kwa sababu mimi nataka nginja nginja, yani energy nilionayo hapa ilikuwa ni energy ya mtu kwake, yani anakimbiaje? Yani leo let me declare it, anakimbiaje? Na watu wote wanajua nilinyang'anywa haki yangu ambayo nimepambana kidemokrasi. Kwa hiyo arudi kwenye game, na nimemwambia hata juu nimeandikia message, mjomba ukimbii. Najua ameniomba vitu vingi. Alikuwa naomba angalie upepo fulani anakatwa au hakatwi. Ameangalia fulani unamkata kwa condition ipi. Imefikia hatua nyinyi mashahidi hapa juzi, siwe hamjui tu. Gwajima ameitengeneza mpaka kesi ya mimi kunitengenezea issue. Sijui unanielewa? Na akasaidia na baadhi ya watu ambao nawajua. Nimepata mateso hapa kwa issue hiyo hiyo ambayo anaikemea yeye. Yeye ndo organizer mpaka mimi naenda kukamatwa na kamatwa na watu ambao ameorganize yeye, alafu anaichukua ile clip iliyotolewa yeye ndo akaanza kuisambaza kwa namba yake ya simu. Sasa huyo mtu ana uhalali gani wa kukemea haya maswala kama yeye mwenyewe ndio organizer wa mimi kukamatwa na kutekwa? Sijui unaelewa ndugu zangu. Gwajima amefanyia watu wengi mabaya, mambo mengi mabaya. Simtukani kwa sababu ni enemy wangu, na nasema kwa sababu historia yake iko hivyo, hana uhalali huo. Na amerudisha ile alivyoona mmemsema, akaipost ile, anatuona sisi hatuelewi. Ajibu na mimi anijibu, lakini kipindi hiki asikimbie. Na kama hatachukua fomu tutampelekea fomu, mimi nitamchangia fomu ili arudi tu. Game haondoki huko kokote. Na nilisema ikikatwa jimbo na hamia kwa Gwajima, game inaenda kwa Gwajima. Bila Gwajima mimi bora, yani bora sijui niache. Kwa hiyo niko na Gwajima mpaka mwisho. Kwa hiyo mzee mwenzangu bwana, mimi nimekujibu kwenye engo hiyo. Na mpeleke kwamba ni character, na kuna watu wengi wa aina ya Gwajima tunaowajua wanaotaka urais wanatengeneza manipulate kutupotosha maboya, lakini we know their behavior. Tunajua jana amekosea na juzi amekosea na juzi kile amekosea, lakini leo anakuja kwa sababu ana mzigo anakupa wewe, unasahau mambo yote. Tanzania, we need to change. Tubadilike na tuache uchawa. Kwa hiyo kwa sababu umeniuliza hilo swali, mimi nilikuwa sitaki kujibu hilo, lakini nimelijibu katika rekodi hiyo. Ndio bosi wangu.
Okay, comrade, kwanza mimi nina matatu ya nguvu.
Ndio.
La kwanza.
Chombo kimoja cha habari kwamba yale maswali ya ahadi za Gwajima zilikuwa sio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ni utashi wake. Na nilijua kabisa huyu jamaa anafeli. Lakini siku mimi naambiwa nitulie, umri wangu bado na muda wangu bado. Sikutulia kwa kutulia, niliangalia weakness wapi na nikaanza kuishi na jamii. Mimi nishaga amua nataka kuwa sauti ya umma kwa namna gani, na tayari hiyo sauti nimeshakuwa nayo. Kwa hiyo kwa muda wote Gwajima akinipima ananiona kabisa huyu mtoto anakuja. Kila akinipima anaona afanyaje? Anakuja. Alafu akiangalia, ukiacha ile ya uvuvi, ukiacha kabla Gwajima alishawahi kusema ameleta treni na vichwa viko bandarini. Sijui unaelewa ndugu zangu. Sasa sema ameshaleta vichwa vimeshaingia. Kwa hiyo ukija kuangalia Gwajima kama nilivyokuambia, tayari Gwajima anajua ya kudive na sisi wa Tanzania. Kwa maana hiyo ukiacha hizo ahadi zake na alizoongea Msukuma, ndio maana nikasema tusimwataki Gwajima kwa ajenda ya juzi, kwa sababu ana ajenda nyingi. Sijui unaelewa. Na kuna watu wanajificha kwa mapungufu ya Gwajima kuficha na yenyewe ajenda, na wanazo ajenda kama za Gwajima. Kwa mimi saizi tuna katiba moja ambayo ya kumlinda Mheshimiwa Rais, katiba kabisa. Kila Mtanzania ana wajibu wa kumlinda nani? Rais aliyopo, awe ana mapungufu gani, kwa sababu huwezi kumuondoa kama akiwa ndani, labda ufanye mapinduzi. Na ukifanya mapinduzi, sisi wote tuna jukumu la kulinda mtu asifanye mapinduzi. Unampindua nani? Kuna mkoloni hapa? Enzi hizo akina Nyerere walikuwa wanapindua nchi ambazo zimetawaliwa na nani? Na wakoloni. Sasa hivi tumejitawala wenyewe. Na amepita kikatiba, katiba ambayo ipo ya nchi. Kwa hiyo mimi ambacho ninachosema, tuna jukumu wote la kumlinda Mheshimiwa Samia na isionekane ni uchawa. Tunamlinda kwenye engo hiyo. Ila wanaohusika sito dig, bwana kiongozi, sito dig in hayo mambo mengi yaliyotokea kwa sababu yana ajenda yake. Sijui unaelewa ndugu zangu. Na mimi niliyapeleka kwa kweli, ukiangalia mwaka 2020, 21, 21, 21 mwezi wa 12 nipitia mambo mengi sana hapa. Na angekuwa kijana mwingine angekata tamaa. Yaani mtu ameenda kwenye shirika la taasisi ya umeme, akaenda akarubu, akatengeneza watu taksi fulani ikaja ikanikagua mimi. Sijui unanielewa ndugu zangu. Hiyo taski iliyokuja kunikagua mimi ikatengeneza ripoti fake ya kwamba Furaha amechepusha umeme na ameibia serikali 40 million. Yaani jumba hili jumba hili. Lakini unajua hakuna uhalifu ambao hauachi alama. There is no any criminal ambao haiachi mark. Walivyofanya vile, Kwa hiyo mimi nikiwa nyumbani kwetu, nilikuwa bado niko nauguza maumivu ya mzee wetu kuondokewa na kaka yetu ameondoka Chato. Naambiwa wamerubu mpaka vijana wenzangu waliokuwa nimewatengeneza mwenyewe, nimeinvest na capital kwao, wakawapa hela waniue kabisa. Sijui unaelewa ndugu zangu. Lakini Mungu wa ajabu sana, nikawa nimezipata taarifa niko wapi? Ndio mkaona nikaenda kuongea Star Times. Na watu ambao unaona kabisa sio Mheshimiwa Rais. Na nilivyoongea kule, let me declare interest. Nilimlilia mama mwenyewe. Na mama akaniambia serious, yes, serious. Lakini kwa sababu na mimi najua haya mambo na watu wa karibu, tukapata ile taarifa feki ya umeme ambayo imetengenezwa kwa mita ile ile. Nikatumia watu wengine kwenda kuomba taarifa za ile mita, watu wengine ambao wanashumu sio watu wa nini, kwa kupitia kampuni yangu. Kwa sababu hizi nyumba nimezinunua zilikuwa bado hazijabadilishwa kwenye nini, kwenye ile kampuni nyingine. Kwa hiyo wakati tunaenda, sijui unaelewa bosi wangu, kwenda kuangalia kuanisha zile ripoti mbili, ile feki na original, na ilikuwa na watu wakubwa kweli ndani. Sasa mimi kilichonisaidia nilikuwa calm, sikutaka kuwa na haraka. Nikakuta ilivyotengenezwa ilikuwa inaenda kunihukumu, nifungwe kabisa hata maisha. Yaani kwamba ni kama nakamatwa nimehujumu, maana yake sina hata zamana, sina zamana. Lakini nilivyoileta zile kulinganisha taarifa feki na hii, wale watu mpaka leo wapo. Sijui umeelewa ndugu zangu. Lakini mimi nashukuru kwa sababu ilikuwa clear kwa namna hiyo. Na nikwambia ukisubutu maana yake unaniataki personally. Kwa hiyo vyombo, na nilipeleka taarifa sehemu zote. Watu wa vyombo tunavyowaambia taarifa kama hizi wasifanye nini? Kazi. Lakini ukija kuangalia, mimi ndugu zangu nimepewa license ya TV toka mwaka 2022 na ina stay miaka mingapi? Mitatu. Mpaka leo haijaifanya kazi. Na kuna watu wengine wanakuja nyuma wanafanya kazi. Na ndio hiyo nikakwambia bwana, ndugu yangu ulioniuliza, redio yangu ikasimamishwa. Sijui umeelewa bosi wangu. Ni Mheshimiwa Rais amefanya mambo? No. Kwa kuna mambo yapo kweli, lakini Gwajima hana uhalali wa kuyasema hayo nini? Hayo mambo. Na mimi nilitoa taarifa kwa kujua mimi ni kiongozi, najua taratibu, nilipeleka na imefanywa kazi mambo mengine na imeokoa watu wengine. Kwa maana yake ndugu yangu, nilivyosema Gwajima karakta yake, na anisikie, kama hatonielewa na mimi aniite, nitamuelewesha. Na kama hatonielewa nitatamani mimi tumuulize, yani waandishi wa habari anahitaji maswali. Akae hapa, tukae hapa tumuulize. Tutamuuliza kwa reference. Uncle G, kuna 1 2 3. Nimekuta kuna mambo mengi mengine ya
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.